Course Yanga bingwa. Yanga bingwa mpaka 2030 ndio tutaachia Yanga bingwa, na mimi narudi soon. Kwa hiyo tutaendeleza pale pale tu mpaka 2030. Kwa hiyo tutaendeleza tu. Kwa hiyo not sijui niseme nini, lakini na furaha kuona kwamba wananchi wote wa nchi wanaendelea kufurahia. Kwa hiyo tunaendelea kuwa bingwa. Yanga imejipanga hasa, nilisema yani naijua, yani Yanga imejipanga. Wenzetu wasipobadili akili, yani unajua shida ya wenzetu wanaishi vile vile kizamani, yani aina yao ya ufanyaji kazi, aina yao ya usajili, aina yao ya mipango yao ya nje ya uwanja, yani kizamani, ambao sasa haiwezi kutoboa. Yani sasa hivi sisi Yanga wana akili tofauti na wao wasipojipanga. Hii inayosema mpaka 2030 wanadhani kama ni masiara, lakini nakwambia inaweza ikafika mpaka 2040 kwa sababu hawa watakuwa wamestuck. Yanga wana move tu, wana move kila siku. Imagine miaka mitatu minne nyuma Yanga ilikuwaje, afu iangalie sasa hivi, kuanzia management, ufanyaji kazi, utoaji taarifa zao, namna wanavyoingia kwa watu kupenetrate, wanavyofanya campaign zao za kusajili wanachama na washabiki, aina ya wachezaji wanaowaleta, utulivu uliopo ndani. Sasa wao bado mpaka wenzetu wana akili ile mentality za kizamani. Ningetamani kuona timu zote zina compete kisawasawa na Yanga, lakini ninapoona kama wasipobadilika utakuja kuniambia.
Unaamini ni sahihi Benchikha kuondoka?
Sasa ndio hayo nakwambia, hawatengenezi timu kwa ajili ya, yani wao wanapenda shortcut. Benchikha ni kocha mkubwa, unashangaa vipi anashindwa kula nini?
Miezi mitano.
Yani imagine kila baada ya miezi mitatu mkimaliza, yani kila mkimaliza dabi, Benchikha anajua kwamba alikuwa aondoke baada ya dabi, lakini wakawa bana, isije kuonekana kwa sababu tumefungwa. Hapana, semeni tu, tengenezeni timu, leteni wachezaji kweli, ama sivyo Yanga hii ya ghali itawadhalilisha sana, kwa sababu ya ukweli. Unajua, tofauti ya viongozi inaweza ikafanya tofauti ya timu. Viongozi wa Yanga ni wa kweli 100%, 100%, 100%, hawafanyi hivi. Wenzetu cheating, yani kizamani ile kwamba najua anachukulia poa tu, unaongopea wachezaji, unaongopea management nzio. Kwa hiyo
Haji, swali la mwisho Haji, swali la mwisho kabisa. Una nini kipi ambacho umekimisi kwenye mpira sasa hivi bado miezi michache, unaamini kwanza utarudi, na kipi ambacho umekimisi kwenye mpira mpaka sasa hivi?
Kwenda mpirani. Yani mimi unajua napenda mpira kuliko kitu chochote. Yani kusema kweli hamna kitu na kimisi kwenda kwenye viwanja vya football. Ndio maana ninaposafiri nje kidogo, yani cha kwanza naenda kwenye mechi na zile nani za uwanjani zile mimi nazipenda sana. Kwa hiyo ndio kitu pekee nilichokimisi, lakini kingine kuizungumzia Yanga yangu. Yani kuna wakati huwa na miss nasema, hii ningekuwa mimi hapa tungefanya hiki, ningesema hiki, tungekuwa mimi hapa promo ingeenda katika mtindo huu, hiyo na miss. Lakini kubwa na miss ni kutoenda uwanjani. Mimi napenda mpira, labda mpira unaweza ukamshinda Zai au ukashindana na Zai.
Shukrani.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.